Naam, nakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na sasa hebu tuzungumze habari ya upatikanaji wa mafuta. Tumekuwa na mijadala mingi kuhusu nishati hii muhimu hapa nchini na maelekezo yaliyotolewa kwa mara ya mwisho na serikali yalitoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyotoa kwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko kukaa na wadau wote wanaohusika na kujadili kuhusiana na swala hili na kuja na majawabu kwamba upatikanaji wa mafuta itakuwaje. Je, baada ya wiki mbili, wiki tatu, wiki ya mwisho kabla EWURA hawajatangaza bei mpya ya mafuta, mafuta labda hayataadimika ama itakuwaje? Lakini vipi kuhusiana na bei ambazo zinaendelea kung'ata, ambazo zinaendelea kuwa gumzo kote nchini na mambo mengine mengi yanayohusu mafuta. Vipi kuhusiana na mfumo wa uagizaji? Je, mfumo tunaotumia hivi sasa unatupa tija na kile ambacho tunastahili? Yote haya tutayafahamu hapa na tutazungumza na Titus Kaguo ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Karibu sana Titus.
Asante, nashukuru sana.
Tunafurahi sana kuwa na wewe. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi Titus akiwa Dodoma, lakini sasa hivi yupo kwenye jiji la raha. Na mimi nikimuona mwenyewe ana raha, kwa hiyo Lakini wanasema jiji la raha, lakini wakati mwingine karaha.
Jiji la foleni.
Sasa mambo yanakwenda namna hiyo, lakini jiji hili bwana, tunahitaji mafuta kama ulivyosema jiji la foleni.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine ili magari yasizimikie kwenye foleni, lazima tuhakikishe kwamba tuna mafuta ya kutosha. Lakini kabla hatujaenda mbali zaidi, nyie mnafuatilia kila siku, ndio shughuli zenu kuhusu bei, lakini kuhusu upatikanaji wa nishati yenyewe.
Naam.
Kwa sasa kwa tathmini mlioifanya hivi karibuni, hali ya upatikanaji wa mafuta nchini ikoje?
Kwanza ni shukuru kwa Azam kutukaribisha ili angalau tuzungumze na Watanzania kupitia channel ya Azam. Mafuta mara zote tunasema yanakuwa yapo, na pengine kwa kuanza mpaka tarehe 10, sababu huwa wanatoa kwa wiki. Mafuta ambayo yalikuwepo kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 yalikuwepo mafuta ya petroli lita milioni kama 96 point na kitu, ambazo hizo zinatosheleza kwa siku 20, na dizeli ilikuwepo kwa lita milioni kama 106 point ambazo zinatosheleza kwa siku 22.
Ndio. Kutoka tarehe ngapi?
Hiyo tarehe 10. Lakini tunavyosema hivyo sio kwamba ndo umeishia hapo, sababu mafuta ya petroli yalivyo, unavyozungumza stock ulionayo, akiba ulionayo ya matumizi bado yanakuwa yanaingia. Na hata kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mafuta ni kwamba tunatakiwa katika muda wote muuzaji wa mafuta kwa ujumla awe na mafuta ya siku 15. Sheria inasema hivyo. Kwa hiyo tunavyosema kwamba kuna mafuta ya siku 20, ina maana unakuwa umezidi hata ile takwa la kisheria. Ila najua utaniuliza kwa nini hayapatikani. Muda mwingine mara nyingi nimekuwa nikizungumza na watu hata kwa utani tu kwamba wakati tunasoma, nadhani hata kwenye historia au kuna nini, kulikuwa na topic za capitalism, ubepari.
Ndio.
Alafu wanasema kwenye Kiingereza nakumbuka tulikuwa nasema capitalism is exploitative in nature.
Ni mfumo wa kinyonyaji.
Yani kwa asili ni mfumo wa kinyonyaji. Sasa kwenye biashara ya mafuta unaanza kuona kumbe tulichokuwa unajifunza maana yake ni hiki, kwamba inafikia mafuta yanakuwa yapo lakini hayauzwi. Kwa nini hayauzwi? Mwingine anataka, anajua hii bei inavyopanda lazima na mimi nitengeneze kitu fulani. Sasa hapo kuna changamoto ambayo tumekuwa tukipitia, na especially sio uongo kwamba mafuta yanavyokuwa kidogo yanaonekana yatapungua, yanaonekana yanapungua, lakini kunaonekana kuna badiliko la bei. Kila mfanyabiashara, hakuna mfanya, ukishaingia kwenye biashara wewe lengo kuu ni faida. Hakuna mfanyabiashara ambaye anaingia sana kusema anatoa huduma, na ndio maana hao wadhibiti wapo. Kwa nini walikuwepo? Walikuwepo ili kusimamia misingi ya hiyo kwamba huyu Atakuwa anataka kupata faida muda wote bila kuangalia mtoa huduma. Sasa umeuliza ni nini kinachofanyika. Ninachoweza kusema kwamba serikali hailali. Umezungumzia agizo la waziri mkuu, kweli linatendewa kazi. Mheshimiwa naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati, Mheshimiwa Doto Biteko, nilivyomuona tangu amewekwa kwenye ile sehemu ni kama halali, muda wote yuko kwenye kuagiza na vikao kuhakikisha kwamba hii hali isije ikajitokeza.
Ndio.
Sasa kwa sisi kama EWURA kuna mazingira ambayo unaweza kuta umeona kabisa kwamba yamechukuliwa na hata watu wengine wanalalamika, kwa nini mmemfungia huyu? Lakini kwa nini tunakufungia wewe? Ni kwa sababu tumekuona una makosa. Kwa mfano, unakuta mtu ana mafuta kwenye maghala lakini kwenye vituo vyake hana mafuta. Sasa mtu kama huyo, kama ni mdhibiti, lazima umwadhibu, sababu unakuwa umeamua tu kutouza. Kuna wengine anakuwa hana mafuta ni kweli, lakini lazima aje kwako wewe anunue, aje Azam anunue. Sasa yule tunaweza kusema kweli
Sasa mimi sio mtaalamu wa uchumi, lakini nafahamu tu basics, baadhi ya vitu kwamba kuna kanuni ya sijui kwa Kiswahili tutaiwekaje, lakini supply and demand.
Exact.
Supply
Kanuni ya matumizi na ugawaji.
Matumizi na ugawaji. Sasa katika hiyo hiyo kanuni unasema kwamba yanakuwa hayapatikani kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaficha mafuta. Kama mafuta yangekuwa mengi na mtu akiona kwamba hata nikificha bado yapo, maanake ni kwamba isingeathiri chochote. Na ni kwamba anaficha kwa sababu anaona hii ni bidhaa adimu, yaani kilicho adimu ndio kinafichwa, akijua kwamba nikificha itasababisha changamoto ya upatikanaji na baadaye sasa bei ikija kuongezeka nitauza.
Yes.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba kungekuwa na mafuta ya kutosha, hata mtu ambaye labda watu wawili watatu wangeficha isingekuwa na madhara yoyote.
Hiyo uko sahihi kabisa. Na kwa nini kuna wakati mafuta yanakuwa hayapo? Najua kama Watanzania lazima tujue. Kwanza, katika soko la dunia lenyewe kuna wale wanaoitwa OPEC jumulisha.
Ndio, OPEC plus.
OPEC plus. Ni kwamba wameamua kupunguza uzalishaji wa mafuta. Yaani wamejadili wakasema bwana tunapunguza uzalishaji wa mafuta
kwa miezi mitatu.
Exact, but nzuri unaijua. Maana yake ni nini? Unakuta wakishapunguza matumizi ya mafuta, kuna maeneo mafuta yanatumika sana. Kwa mfano maeneo ambao watu wanaweza kunani kama Ukraine na Urusi, anaweza kuwa ni mtu anayetumia mafuta kuliko watu wengine wote. Mkishakuwa kwenye vita, matumizi ya mafuta ni makubwa sana. Sasa unakuta mazingira kama hayo yanaathiri hata nchi hizi zingine ambazo hata tulikuwa tunaona kwa mfano hii vita iko mbali haituhusu, lakini kumbe inatuhusu. Sasa wakati huo kwamba wamepunguza uzalishaji, kwanza wanatengeneza bei kupanda.
Ndio.
Na ndio maana kwa bei za mwezi wa tisa katika soko la dunia bei imepanda kwa asilimia 21 ukilinganisha na bei za mwezi wa Agosti. Alafu nakuja moja ya vitu vinavyoongeza hata bei, gharama ya usafirishaji. Katika bei ambazo tunatumia sasa, gharama ya usafirishaji ilipanda kwa asilimia 62. Sasa inapandeje? Vile vile tumekuwa tukija tukizungumza vita ya Urusi na nani, tunaona kama haituhusu. Sasa moja ya vitu vinavyopandisha gharama za usafirishaji ni kwamba Mrusi ndio mwenye meli nyingi za usafirishaji wa mafuta hapa duniani. Yaani wako wengi, lakini yeye ana asilimia kubwa kuliko watu wengi. Sasa yeye kuna meli ya zaidi ya 250 ambazo zimewekewa vikwazo kama biashara tu za kawaida kwamba zisisafirishe. Kwa hiyo kwa mazingira hayo kukodi meli ya matumizi ya mafuta nayo imepanda. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusika na haya mambo ya mazingira ya wanasema geopolitics yanayosababisha hii hali ambayo tunaiona sasa.
Uligusia kuhusiana na adhabu ambayo mnatoa kwa vituo ambavyo mmebaini vina mafuta lakini hawauzi au wakati mwingine wanaficha. Sasa hamuoni kama adhabu hii ambayo mnaitoa haiwaumizi wao tu, lakini hata wateja ambao wanaenda katika vituo hivi kukosa mafuta? Hakuna namna nyingine pia ya adhabu ambayo mnaweza mkatoa?
Nachoweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza inawezekana tumetoa adhabu ya kufungia vituo miezi 6.
Katika biashara yote ya mafuta ukifungua miezi 6 ukirudi wewe una nguvu. Hiyo ni kama ni sana kama kunyang'anya leseni. Sababu gani? Watu wa vituo wengi wamejenga kwa mikopo. Hivi vituo unavyoviona gharama yake ni kuanzia milioni 300, 400, 500, vingine mpaka bilioni. Sasa ukikuta mtu umemfungia miezi 6, lazima ile adhabu ni kubwa sana, na tumefanya hivi na kuna wengine wanakuja. Sababu katika mfumo tulioona kuna vituo tuliona navyo vimeiga mkumbo.
Ndio.
Sasa lazima ujiridhishe ili bodi ya wakurugenzi inapotoa uamuzi wa kufunga isionekane huyu alionewa. Kuna baadhi amefungiwa kwa muda, unakuta huyu atafunguliwa, lakini kuna wengine wanaweza kufungua moja kwa moja au kunyang'anywa leseni. Sasa tunakwenda huko sababu tunalazimika kufanya hivi ili watu wajifunze kwamba ukifanya mazingira kuhatarisha maisha ya watu kwa kutotoa mafuta, unatakiwa ni kama ungekuwa binadamu tungesema unatakiwa unyongwe. Sasa hao wananyongwa kwa kufungiwa miezi 6 au kunyang'anywa leseni kabisa. Naam.
Sawa sawa. Tumeongea kuhusu upatikanaji. Hebu tuzungumze kuhusu bei.
Naam.
Na niliona mtu mmoja aliuliza swali nikasema bana, nikikutana na Kaguo ama nikikutana na mtu yeyote lazima nitamuuliza hili swali. Swali linauliza kama energy drink kwa mfano
Azam
ya Azam hapa Dar es Salaam inauzwa labda 600. Ukienda Njombe itauzwa 600, ukienda Kule kwetu ya Kilimanjaro, Arusha itauzwa bei hiyo hiyo.
Kigoma 600.
Ni kwa nini mafuta Dar es Salaam yanauzwa 3200 na kumi na kidogo, 12.
Mbili.
Ukienda kule Bukoba wananunua 3400 na kidogo.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa nini kusiwe na bei moja nchini? Kwa nini msumbuke kila sehemu kupanga bei yake?
Uko sahihi kabisa. Uendeshaji wa biashara ya mafuta
Na hiyo bei ya Bukoba nilikuwa naisema ndio hiyo hapo. Hicho ni kituo ambacho kiko 3475.
Okay.
Petroli 3428 diesel nadhani.
Okay. Biashara ya mafuta inaendeshwa, kuna sera zake na kuna mifumo yake. Tumezungumzia kwa mfano, tumechukulia mfano wa Azam drink au tuseme bia au Coca-Cola na nini. Kuna kitu kwenye biashara kwenye Kiingereza kinaitwa pan territorial. Yaani ukisema pan territorial ni kwamba bei katika eneo hilo yote zinafanana. Sawa? Sasa ili zifanane bei kuna mazingira ya kufanya. Moja, kinachoongeza bei katika mafuta ni gharama ya usafirishaji. Sababu bei ya petroli kwa mwezi huu imeongezeka kwa shilingi 14. Uwe Kigoma, uwe Kagera, uwe wapi, ni shilingi 14. Lakini ukitoka kutoka Dar es Salaam kilomita 30 yanakoanzia mafuta, kila baada ya kilomita 30 yanakoanzia mafuta, ndio maana nakuta bei inaanzia Kibaha inaanza kubadilika. Kwa nini? Kuna gharama ya usafirishaji. Sasa
Lakini hata hizi bidhaa nyingine
ndio nakuja sasa. Huyu energy drink tunazungumza Azam kwa kuwa tuko hapa, kwa hiyo lazima afaidike Sasa anachokifanya
kabisa. Hatuwezi kumpa tangazo mtu mwingine bila kulipia.
Yes. Exactly. Sasa anachokifanya Azam, yeye anafidia gharama ya usafirishaji yeye ze Azam ili apate ushindani, anafidia gharama za usafirishaji. Kwa maana nyingine, Azam anachokifanya anawauzia zaidi watu wa Dar es Salaam kufidia watu wa Kigoma. Azam drink kwa Dar es Salaam ilitakiwa labda iwe 400, lakini inakuwa 600 kusudi na Kigoma iwe 600. Sijui umeelewa. Sasa hiyo ni biashara ambayo ni ya mtu umekaa Azam, mimi ni binafsi na nani. Lakini kwenye mafuta hiyo ina changamoto sababu hatuna mfumo wa usafirishaji ambao ni wa umma. Umeelewa? Na biashara hizi zinavyokwenda ni lazima kuna gharama ya usafirishaji. Hatuna mfumo wa usafirishaji ambao ni wa umma. Kinachotakiwa, kinachoweza kufanywa, labda tuzungumzie ruzuku, lakini ukishazungumzia ruzuku, hii ni kodi ya serikali.
Lakini kwa nini inashindikana vipi kwa hao wafanyabiashara wa mafuta? Kwa sababu kimsingi biashara ya mafuta hata kama sijui imepanda imekuwaje, lakini faida ni katika biashara ambayo faida ni kubwa. Lazima tuseme ukweli. Katika hii faida Inashindikana vipi kama mfanyabiashara wa bidhaa nyingine anaweza kufidia kwenye gharama ya usafirishaji, huyu wa mafuta kwa nini asifidie na tukawa na bei moja uniform nchini?
Na ndio maana nimeanza kusema, mnajua kuna biashara zinazoendeshwa kwa kutumia, kuna sera yake. Unaona hizi zingine ambazo kampuni za kama nilivyokueleza, hata kwenye LPG tumeona kwenye gesi ya kupikia, si ndio? Mimi niko Dodoma, mtungi wa kilo 21 ni 58,000, Dar es Salaam na 58. Sasa unakuta huyu vipi? Kwa alichofanya yeye ameficha ile gharama ya usafirishaji ambayo kwetu sisi gharama ya usafirishaji inaonekana, lakini ni vitu sasa mkishaingia kwenye changamoto kama hivi vinaweza kuwa vinajadilika, lakini lazima tuwe wa kweli kwamba ikifikia kwamba gharama ya usafirishaji iondoke, lazima kuna kitu kinatakiwa kufanyika, lazima sera ianze kubadilika.
Nini ambacho sera yenu inaainisha ambacho kinaleta huo ugumu?
Ugumu ni kwamba tatizo ni kwamba biashara ya mafuta wanaoingia ni wafanyabiashara binafsi kama watu wengine, lakini katika huku imewekwa kwamba kuwe na gharama ya usafirishaji, na huwa tunatoa mfano watu tumeingia tu kwenye energy drink na vinywaji vingine, lakini hawazungumzii kwa nini kauzu inayotoka Kigoma kule kule ukifika Dar es Salaam bei yake haikamatiki kuliko Kigoma. Tuliwahi jiuliza hivyo? Tumejiuliza kwa nini mchele ukitoka kule Kyela Dar es Salaam huko tofauti. Kwa hiyo tusichukue vitu vichache tu, lazima kuna vitu vingi ambavyo vinafanana na mazingira ya usafirishaji.
Lakini kwa sababu hili linamhusu kila mtu, hivyo vingine wanavyotaja, kuna wengine wanatumia, wengine hawatumii.
Mchele kila mtu anatumia, mahindi kila mtu, hakuna Mtanzania ambaye anaweza kuwa hali ugali, ni wachache. Lakini ukitoka kule Big Four wanavyosema Rukwa na Katavi, Iringa nini, mahindi debe moja ni tofauti na alivyo Dar es Salaam. Kwa nini na kwa hivyo? Ni gharama ya usafirishaji. Kule kwenu wewe mnalima sana ndizi. Mkungu wa ndizi unaotoka ukiwa pale Moshi ufike Dar es Salaam hapa wapi wanaita soko la nani pale, bei yake iko tofauti. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyofanya hivyo, ila tu kwamba linakuja wazo zuri ambalo serikali inaweza kulifanyia likiwezekana likatendeka, lakini si mafuta tu yanayofanyika hivi, yaani bidhaa zilizo zote asilimia almost 80 ya bidhaa ukiacha hawa wa masuala ya vinywaji ambao nao kama navyosema kwamba tunasema bei ni sawa, lakini kuna watu wanaumia. Yes.
Haya, tunazungumza haya wakati ambapo bado kuna changamoto ya dola na dola imekuwa ikihusianishwa na mafuta hasa katika masuala ya uagizaji. Hili ni kwa vipi linaathiri biashara ya mafuta na bei pia?
Ya, labda ya, nalo tulizungumze, serikali katika level ya serikali kabisa inalifanyia kazi kubwa sana, na hata BOT inafanya kazi kwa nguvu sana. Kwa msingi serikali inaifanyia kazi kwa kubwa. Sasa ishu ya dola pengine watu wanaweza kunani, kwa nini dola pengine haipo? Ni kwamba Marekani aliamua kubadilisha sera ya dola. Yeye katika mazingira ya matumizi dola akagundua imeisha. Sasa option zilikuwa mbili, kuprint dola nyingi lakini ambaye haitakuwa na msaada. Alichoamua yeye akaongeza interest rate, tunasema riba, kwamba wanaotaka kununua kuwekeza kwenye bonds na nini za Marekani, mimi nimenyanyua Kiwango.
kiwango.
Sasa wafanyabiashara wakubwa duniani wameamua kwenda kununua bondi za kule, sababu zinalipa zaidi kuliko eneo jingine lote, ili Marekani akusanye dola yake iwe katika mfumo ambao anaotaka yeye. Sasa kwa sisi hiyo ndio iliyofanya kuonekana kidogo dola inakuwa kama haipatikani. Na ambako unaona kwa mfano wa China, Wahindi wanaamua sasa kwamba sisi bwana tunaanza kutumia dola. Sasa hizo sasa ni masuala ya geopolitics, kwamba kinachofanyika anaanza kuona Mchina kwa kuwa na nguvu kiuchumi, Muhindi ana nguvu kiuchumi, hela yake inaweza kutambulika. Lakini kwa sisi nchi ambazo za kawaida, hata ukisema utatumia hela yako ya nchi haina thamani ya kutambulika katika soko la dunia. Kwa hiyo changamoto hiyo kama unavyosema kweli ipo, lakini serikali inafanya juhudi kubwa. Kwa mfano katika mafuta ambayo yamefanyika mwezi wa 9 haya, serikali ilitoa hela nyingi sana kwa kutumia Tani Oil, ile kampuni ya TPDC iingize mafuta ili kufidia kiwango ambacho kinaweza kuwa kimepungua ili supply iendelee katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo changamoto ipo, lakini serikali inaifanyia kazi na kwa nguvu sana.
Sawa sawa, hebu tuzungumze kuhusu mfumo wa kuagiza mafuta kwa sababu Imekuwa changamoto, lakini pia ni jambo ambalo lilizungumzwa bungeni. Nilimsikia Spika akisema kwamba kama mfumo unaotumika sasa hivi utaonekana hauna tija na haukidhi matarajio na mahitaji ya wananchi, basi tuangalie mfumo tuliokuwa tunautumia kabla ya mwaka 2011 ulipoanza mfumo huu unaotumika hivi sasa wa bulk procurement unaosimamiwa na PBPA. Inaonekana kwamba haitoi uhuru kwa wafanya biashara kuagiza kwa uhuru, na wakati mwingine wengine wakawa wanasema kwamba hata kwenye kupata vibali vile kuna ukiritimba na mambo mengi. Ukweli ni upi? Kwako wewe kama mdau na mtu ambaye upo jikoni, unaona mfumo huu ndio ambao unasababisha changamoto zilizopo?
Yes, labda niseme bahati nzuri unavyoanza huu mfumo nilikuwepo. Na inawezekana nilishiriki na ujua. Kilichotokea, huu mfumo tumeuchukulia kwenye sheria ya mafuta No, ya 2015.
ya mwaka 2008. Okay.
Ilirekebishwa huko, right. Ilirekebishwa 2015.
Yes.
Ambayo imezungumza katika kipengele kwamba ili kuwa na thamani ya bidhaa, imezungumza kwenye Kiingereza kwamba kuwe na efficient procurement, yani kuwe na ununuzi wenye tija. Sasa EWURA muda ule tulivyofafanua maana ya ununuzi kwenye tija ni nini, tukagundua kwamba kuna haja ya kuanza kuwa na ununuzi wa mafuta kwa pamoja. Ndio ilianza kwanza kampuni inaitwa, ilitengenezwa kampuni ya binafsi ambayo iliitwa Petroleum Importation Coordinator, PIC.
Ndio.
Ikaanza kuleta mafuta, lakini baadaye serikali ikakuta ni vizuri ile kampuni ibadilike uwe ni agency, wakala, ndo akaja PBPA. Umefanya katika miaka yote vizuri. Kwa nini ilifanyika hivyo?
Vizuri.
Yes. Changamoto zikija lazima umefanya vizuri. Kwa nini ilifanyika hivyo? Zamani pale mafuta yaliyokuwa yanakuja ukiagiza kila mtu kivyake vyake. Moja, kuna danger ya, kuna hatari ya ubora wa mafuta. Sasa kila mtu ametoa kwenye chanzo chake.
Ndio.
Pili, changamoto iliyokuja ilikuwa kwetu sisi kwenye bei. Huyu anasema mimi nimenunua dola 800, huyu dola 600, huyu dola 100 ngapi. Sasa mnaanza kupigana kelele kwamba mimi umenipunja, ni sababu taenda kwa kutumia wastani. Sawa. Lakini kingine, kwa kuwa watu walikuwa wanaagiza meli kidogo nani mafuta kila mtu anavyoamua, zilifikia bandarini hapo zinakuja meli 90
kwa wakati mmoja
kwa wakati tofauti. Yani mafuta ya matumizi ya mwezi mmoja yanaletwa na meli 90. Maana yake ni nini? Ucheleweshaji wa bandarini unakuwa ni mkubwa sana, ambapo meli ikichelewa kwa siku moja ni dola 20,000. Sasa huyu ameleta lita 100,000, huyu lita 10,000, kila mtu amejiletea.
Ndio.
Ndo ikaamuriwa na serikali makusudi kabisa kwamba tuanzishe mfumo wa pamoja ambapo itakuja labda zilishuka meli kutoka meli 90 nadhani zikafika mpaka 10 au 8. Umeona? Sasa inawezekana katika mwenendo kuna changamoto zimejitokeza. Sasa ushauri wa Mheshimiwa Spika ni ushauri mzuri, ambapo sababu ni sawa na sheria. Sheria inatungwa, lakini lazima mfanye mapitio, mna review. Kwa hiyo hata huu unaamini serikali itafika mahala ikaamua kuangalia na inaanza kuangalia unafaa au urekebishwe sehemu gani. Lakini kwenye kufaa bado kama mtu binafsi ambaye naelewa industry ni mzuri, lakini unaweza kufanyiwa pengine marekebisho.
Sawa sawa. Na ule wa awali unaona ukifanyiwa marekebisho unaweza ukaleta dawa ama ukaleta suluhisho, kwa maana ya kwamba kujenga ushindani kwenye biashara na ukaratibiwa vizuri na wafanya biashara, kusiwe na ile, kwa sababu tunafahamu sasa hivi kuna kampuni 39 hivi
za uuzaji wa jumla, wenye leseni nadhani wako kwenye 60 na kitu hivi kiujumla waliopewa.
za uagizaji wa mafuta
Ukishapewa leseni ya uuzaji kwa ujumla, wewe tayari una kibali cha kuagiza mafuta. Kwa hiyo ni wewe tu kuingia kwenye mchakato.
Lakini unazungumza zile ambazo sasa tayari zimeanza
zinazoingia kuchakata mle ni chache.
zinazoingia Sasa wanasema kwamba kuna kuwa na Sasa sijui kama utazungumziaje hili na bila shaka pia mwenyewe umeona kwenye mitandao kuna kiritimba, sijui inabidi azungumze na viongozi fulani ili aweze kupata kibali na vitu kama hivyo. Ukweli ni upi?
Unajua, kwenye mitandao moja ya nchi yetu kuna uhuru wa kujieleza ni uko juu sana, na serikali lazima iwe sifiwe, uko juu sana. Lakini kwa mchakato unaofanyika pale, kwanza zile zabuni zinavyofanya na kuomba siku moja uende. Wana jamani, leo tarehe ngapi? Tarehe 13, si ndio? Tarehe 14 tunafungua tenda ya uletaji wa mafuta. Watu wanakuja na vikaratasi vyao siku hiyo hiyo, wanatumbukiza kwenye box pale. Kampuni ambazo na nini sawa. Wakishatumbukiza kwenye box, inafanyika, inafunguliwa box, jamani, kila mtu ametumbukiza, ndio waliofika, okay, tulijipa nusu saa. Sawa, wote wametumbukiza pale pale inafunguliwa. Umeona? Pale pale mkiwa hapa nani inafunguliwa, bana Azam yeye amesema hivi, Kaguo amesema hivi, nadhani aliye low huyu ni Azam anapata. Ni aina ilivyo hivyo.
Tuelezee vizuri hapo kwa bado sijaelewa vizuri kwamba vikaratasi vinaandikwa
yani zabuni yake inavyofika mle, kila mtu anawasilisha zile zabuni hata kwa uwazi, yani kwenye mkutano, kwenye chumba kilicho wazi na kila mtu anahudhuria. Haina zabuni kwamba unajua zabuni ninavyo nani unaleta Azam kisiri nani, pale unapeleka kwamba bwana zabuni yangu hii hapa na maelezo yako natumbukiza kwenye box. Zabuni ya nani? Ya Azam TV. Zabuni
kabla hata sijasomwa na mtu yoyote, yani yule mwenyewe ndo ameleta.
Ndo nimeleta kutoka kwangu, Titus Kaguo zabuni yangu hii. Na watu wamekaa pale. Nani dada ameweka zabuni yake, fulani zabuni yake. Alafu kuna muda kwamba bwana hizi zabuni tutasubiria labda saa moja. Mmekaa pale mnasubiria wote wanaleta zabuni, wanaweka kwenye box. Baadaye sasa saa moja jamani imepita, haya fungua box. Wote mnaangalia. Bwana Azam yeye ametenda diesel kwa shilingi hii. Kaguo ametenda diesel kwa shilingi hii. Fulani ametenda diesel kwa shilingi hii. Kwa hiyo inachochukuliwa huyu ametenda ndogo huyu, kwa hiyo anashinda Kaguo. Pale pale bila kubisha. Kaguo bwana ameshinda, kweli ameshinda. Kwa hiyo hakuna cha kusema mnaenda mahala kwamba mnajadiliana, ila tu kinachoweza kunani kwamba uletaji wa mafuta unahitaji msuli wa kifedha. Hilo labda ndo nani kwamba sio kila mtu taweza. Ukisema ulete consignment ya matumizi unahitaji kweli uwe na uwezo wa kifedha. Sasa unaanza kukuta wale wenye uwezo wa kifedha ni mikampuni fulani ambayo ukiangalia unakuta kama kila wakati inarudia kutokana na kwamba ndio wenye uwezo wa kifedha. Lakini mfumo unaofanyika vile yani ni wa kiwazi katika tenda zote ambazo zizo nani ni za wazi mno. Sababu ungekuwa mnaenda mahala kwamba tutawatangaza baadaye, unaanza kusema nani ni pale pale unasubiri inafunguliwa pale pale, fulani ameshinda basi ameshinda. Ila tu inawezekana changamoto iliyopo kwamba wenye uwezo wa kuleta na nini wale wenye misuli mikubwa.
Na huyo anayeshinda hiyo zabuni Kaguo anakuwa yeye ndo anaagiza mafuta peke yake au inakuwa yani kushinda kwake inamaanisha nini? Kwamba Utaratibu baada ya kushinda.
utaratibu baada ya kushinda.
Yani wewe ukishashinda kwamba utaleta mafuta kwa mwezi huu, tuletee. Ni wewe unashinda, mimi nitaleta petroleum kwa mwezi huu, tuletee. Na kinachopambaniwa pale kuna vitu wanasemaga premium kwenye nani kwamba sio kitu ambacho yani kuna kitu ambacho wanazungumza, sababu katika soko la dunia bei tayari huwa zinaeleweka. Nini inaeleweka? Kwa hiyo kinachoshindaniwa pale kwenye Kiingereza wanatumia premium. Tunaposema premium kuna vitu ambavyo vinaweka kwamba mimi bwana katika tani moja nitasema shilingi 2. Huyu anasema tani moja nitasema shilingi 10. Aliyesema shilingi 10 ina maana automatically ameshindwa kuliko aliyesema shilingi 2. Sasa katika uwazi ambapo wote mmekaa na box liko pale linafunguliwa linaonyesha bwana huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, kwa mazingira haya huyu ndo ameshinda.
Kwa ndio kusema kwamba kila mwezi anakuwa ni mzabuni mmoja ndo analeta anapewa tenda.
No, huwa wanabadilika. Sio
Lakini kwa mwezi si anakuwa ni sio kwamba wanachangia watu tofauti tofauti wanaleta kwa
Kuna wakati sasa wanaweza kuchangia, huyu akaleta petroli, huyu akaleta diesel, huyu akaleta mafuta ya taa. Huwezi kuwa ukasema ukaleta mzigo wote, ni pesa ambayo ni nyingi sana.
Petroli labda inawezekana labda wakawepo wazabuni zaidi ya mmoja kwa petroli tu, labda huyu akaleta kiasi fulani, huyu akaleta kiasi fulani, Afrika jumuishwe.
No, sometimes inategemeana na mazingira. Sasa kuna huko tunakwenda inategemeana na mazingira, lakini ninachotaka kusema ni kwamba yani wewe ukishinda, sababu unashinda kwamba unaenda kwa mzigo, kwa product, Kwamba bwana, mimi nitaleta petroli kwa kiasi hiki, lakini kuna wakati mtu anaweza kushinda labda petroli, diesel na nini, sababu kinachoenda pale amekoti, ameweka gharama gani ambayo iko halali, unaiona hii iko ndogo kuliko mwenzake. Ni hicho tu. Kwa hiyo ni ushindani wa gharama zile premium ameziwekeje. Inawezekana mwingine mpaka anasema bwana, mimi nitaleta hapa labda tani moja, mimi nitaweka $2. Huwa inatokea nitaleta $2 $2 $2. Kwa hiyo anapita.
Na maana yake ni kwamba akishaleta anatakiwa alete, akishashinda hiyo zabuni anatakiwa alete mafuta ya kutosheleza mahitaji ya nchi nzima kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja.
Ndio.
Si ndio eh? Na kwa ajili tu ya kuelimisha Watanzania mambo haya yanavyokwenda. Haya mafuta yakisha kuja yanagawanywa vipi sasa? Utaratibu wa kuyagawa kwenda kwa wale wafanyabiashara.
Okay, kinachokuwepo ni kwamba sasa hapa tuna kampuni zile zenye leseni kwa ujumla. Kabla hatujaanza wanasema mimi fulani nitataka matumizi lita 300,000 mwezi huu kwa mujibu wa biashara yangu, huyu lita 200,000, huyu lita 2,000,000, natolea mfano sawa. Sasa yale mafuta yakifika, wale waliokuwa wanasema mwezi huu nataka lita hizi lita hizi lita hizi ndio yanakwenda kule, lakini subject tu umeshalipia. Kama hajalipiwa yanaweza kuja mafuta yakawekwa kwenye store, kwenye magala yanasubiriwa ulipwe, na ndo hatari ambayo tunasema hii ya dola inavyoanza kusumbua kwamba mafuta yanakuja lakini yanakuwa yamewekwa kwenye gala yanasubiria we ulipe ili upewe mafuta.
Wewe mfanya biashara.
Yes.
Sawa sawa.
Umeona, unasubiriwa ulipe upewe mafuta, na ndo maana
Ndio hao wenye vituo sasa.
Sio wenye vituo, hao wenye magala, wenye maholisil au wenye vituo sasa.
Wholesale, yes.
Wenye vituo wanaenda kununua kwenye, tunaposema wenye wholesale ni rahisi, tunaweza kutaja kwa baadhi wa jumla kama yuko Puma nafahamika, Toto, Oryx, Camel Oil, GBP to mention few, alafu na nani na Oilcom.
wa jumla, Total,
Hao ndo tunaweza kusema yani wanafahamika. Sawa.
Wholesale, yes.
Lakini wako wengi, lakini nimewataja ambao
Kwa hao wengine vituo vidogo vidogo ni wauzaji wa rejareja.
Wa rejareja. Sasa wewe ndo utaenda Puma kununua. Sasa nako huko changamoto ambayo inakuja ambayo inataka kuna nini? Moja, yanavyotokea mafuta yako mengi hakuna tabu, lakini yakipungua kuna kitu ambacho tunazungumza mambo ya mikataba. Unajua changamoto iliyopo sasa hivi vituo vya mafuta Tanzania 60% vinamilikiwa na watu wale wakina Kaguo, wakina wewe na nani, sawa?
Ndio.
Sababu kuna mifumo mitatu ya vituo. Tuna vituo vile vinavyomilikiwa na kampuni zenye leseni kwa ujumla. Inaitwa company owned, company operated. Unaweza kukuta sehemu kuna kituo kimeandikwa Puma au Oryx au Total, sawa? Alafu kuna kituo ambacho kinamilikiwa na watu wa huduma wa jumla lakini kinaendeshwa na Kaguo. Kinaitwa company owned dealers operated. Kwa hiyo dealer yule ndo anakioperate. Kwa hiyo anaweka na brand kabisa ya Azam, lakini hata nyinyi mnauza vingamuzi, sio wote wanauza vingamuzi ni Azam proper, ndio?
Ni kweli.
Huo ndo Ni dealer, sawa.
Huo ni dealer,
Sasa kuna wale ambao wanaitwaga dodo. Dealers owned, dealers operated. Huyo sasa ndo Kaguo huyo. Nimepata tu hela yangu nimejenga kituo. Sasa sisi wakina Kaguo ndo tuko wengi, tuna composition ya 60% ya vituo vyote Tanzania nzima. Sasa hawa wakina Kaguo Ni dodo.
60% ya vituo Tanzania nzima ni dodo.
Sasa hawa dodo hawana mikataba. Unajua lazima tufike mahala tuwe tuna nani. Hawa dodo hawana mikataba. Huyu muuzaji kwa ujumla kuna wakati analalamika anasema, yani naagizeje kwa mtu ambaye simjui. Sijui kama tunafahamiana.
Nakupata.
Tumekuwa tukiwa tuna kombozi bwana mikataba. Wenye mikataba ni wachache. Tulifanya evaluation wakati tukataka kufunga ukakuta tuna vituo 2500 Tanzania nzima. Wenye mikataba ni wachache sana, kwamba ukiamua kuenforce kwamba kufunga nchi itakauka. Sasa tunachofanya nini sasa hivi? Tumeenda katika, tuna zoni 6 sasa. Tumedispatch watu kwenye zoni kuhakikisha kwamba kila wale dodos wanatuletea na mikataba ya watu wawili. Kwa nini mikataba? Ukishakuwa na mikataba hata mafuta yakiwa nani, kwanza yule anayeagiza lazima aheshimu mkataba. Biashara ya mkataba si unajua bana?
Yeah, kabisa.
Anaheshimu mkataba. Lakini kama hana mkataba na wewe atakuuzia pale ambapo anayo. Na kwa nini hawataki mikataba? Wanataka kuwa wanazunguka, yani ile kama tunaenda Kariakoo. Unaanza kutembea Kariakoo nzima unatafuta shati, umekuta la 30,000 lakini unatafuta la 25. Sasa ndio hicho kinachofanyika na kwenye mafuta. Sasa ambayo ni hatari sana sababu ile ni biashara ambayo inatakiwa uwe na contract ambayo immediate nakuja hapa nasema Bwana anataka mafuta, contract hii hapa. Lakini wengi tunaosema 60% hao hawana mikataba. Na ndo wanakuja sasa kusumbua. Sasa hili nalo tunalifanyia kwamba tunataka sasa kila kituo kiwe na mkataba. Kama huna mkataba itafikia tutakufunga, sababu huna haja
mkataba kati yake yeye na Na wholesale.
wholesale. Yani tunakutaka uwe na mkataba either na Puma, GBP.
Kwamba tuna makubaliano kwamba mafuta nitapata kiasi kila muda kiasi fulani.
Sababu sasa hivi Sasa hivi kinachotokea hata ukienda kwenye wholesale huko wanajitetea wanasema bwana mimi sina mkataba naye.
kwamba yatakuwepo sasa.
Sasa katika trading huwezi napo kumlazimu kwamba anakupa adhabu hukumuuzia huyo, atasema mimi nilivyoagiza niliagiza na watu wangu wenye mikataba. You see?
Kabisa.
Niliagiza na watu wangu wenye mikataba. Sasa inatufanya
akakuta mimi sina mafuta ya kumpa.
Nilikuwa nayo lakini sio ya kwake, sababu mwenye mkataba wapo wanahitaji wale.
Ni ya watu wengine tayari ambao na mkataba.
Sasa tufike kwamba tufanye biashara katika ile professional ya kibiashara. Sasa wengi wa Tanzania, Mungu ametusaidia na serikali yetu uwekezaji kwenye vituo vya mafuta ni mwingi sana, ni mkubwa. Lakini hatutumii ile hekima ya kuwa na mikataba ambayo inaweza kukusaidia hata wewe. Wanavyo nani, bwana Puma ni kinani ana gharama. Kwanza Puma ana, natolea tu mfano. Watu wako strict. Kwa mfano ukienda Puma gari yako iko ina mabega nyuma na nini haiwezi kuingia. Umeona? Yaani wanataka vitu ambavyo ni proper, gari kweli inatambulika. Sasa wengi utakuta wanaogopa kwamba nikiingia mkataba na Puma ile gari yangu ya kuvutavuta haiwezi kufanya nini? Kuingizwa kule.
Zile gari standard.
Sasa lazima hivi vitu tuwe na vitu standard ambapo biashara itafanyika vizuri katika mazingira yote, lakini pia nakutetea wewe na unamtetea na Watanzania hawa wa kawaida. Sasa hilo la leseni tunakuja nalo sana. Kama mtu atafikia kwamba tumewapa muda itabidi sasa vifungwe, kwa sababu kama huna mkataba wewe unatakiwa kufungwa. Utaki biashara.
Sasa mkifunga Kaguo, na sasa hivi tunajua umesema vizuri kwamba tuna vituo 2500 nchi nzima. Alipokuwepo Waziri Januari alikuwa anaona shida iliyokuwepo vijijini kwamba kuna sehemu mafuta kule hakuna, inabidi watu wanunue wakauze na vidumu kule vijijini. Hivi vituo vilivyopo vyenyewe pia havitoshi. Sasa tukiwa tunafunga funga hivi vituo tutafikia hatua tutakosa mafuta.
Tutakuwa tunaangalia na maeneo.
Na kuna baadhi ya mikoa kuna kituo unakuta idadi ni ndogo.
Huwa tunaangalia, unajua hekima huwa inafanyika sana. Sawa, hekima huwa inafanyika, lakini hilo lisiwafanye wafanyabiashara wabweteke. Taratibu tutakufungia, lakini tutaanza kukuchambua sababu tutaeleza kwa nini iko hivi na hivi, tutaangalia. Lakini uzuri na kama ulivyosema mheshimiwa, wakati wa Mheshimiwa Januari, ni kweli vituo vya vijijini vimeongezeka sana. Mpaka sasa hivi tuna vituo kama 400 viko vijijini. Kwa hiyo vijijini nako tunatambua jinsi ya kukaa nao. Hao tunawatambua. Yaani tutakujua wewe unaamua wewe huna sababu ya kunani. Sababu huo uchambuzi tunajua na sisi ndio tuliokupa leseni. Kwa hiyo tukisema tutakufungia, ni kweli tunakufungia. Sababu utakuwa tumejiridhisha kwamba wewe hukuwa na sababu nje ya hiki, umeamua tu ili uanze kutafuta kwamba ukija Dar es Salaam unaanza kuzunguka Kariakoo nzima kutafuta tofauti ya bei. Naam.
Katika mkakati wa kuhakikisha uwepo wa mafuta kwa muda mrefu unakuwepo, upo mpango wa kuwa na hifadhi ya muda mrefu. Mpango huu ama mkakati huu umefikia wapi mpaka sasa?
Huo ni mpango mzuri ambapo naamini serikali, hilo ni swala la sera lakini upo na serikali inaitumia. Lakini pengine niseme tu sasa kwa uzoefu na uelewa, unajua mafuta nayo huwa hayatakiwi uhifadhi muda mrefu. Hiyo ndio changamoto, yani tofauti. Unajua mchele unaweza kuhifadhi hata miaka miwili kama hujaubangua, sijui hujafanya nini, si ndio? Lakini mafuta yana limit. Ukihifadhi sana yanabadilika, sasa matumizi yanaharibika.
Na muda wake ni kipindi gani?
Kwa hiyo Kitu tunachotakiwa kuwa nacho.
Ngoja kwanza Kaguo. Sio kwamba mbona tunaambiwa bwana kuna mataifa makubwa kama Marekani wana reservoir, wana hifadhi ya muda mrefu, wana hifadhi mafuta miaka mingi.
ya muda mrefu,
Yule hahifadhi yaliyosafishwa. Kuna vitu viwili hapa. Marekani anahifadhi mafuta ambaye hajasafishwa, crude oil. Na moja wanunuaji wa nani Marekani anahifadhi mafuta ambaye hajasafishwa. Ila sasa yeye kwa kuwa na nguvu pale anapoyahitaji anachukua yale yaliyo ambaye hajasafishwa Yani ni sawa na sisi kwamba tu tunahifadhi mahindi ambayo hujayatoa hata yale maganda.
anasafisha.
Ndio picha ambayo mtazamaji anaweza kueleweka namna gani. Lakini mahindi yale ukiyatoa maganda Kuna muda wake kuna ni hata mafuta. Sasa sisi kwa kuwa tunatafuta tunatumia mafuta yaliyosafishwa.
Yaliyosafishwa ambayo
Muda wake ni kipindi gani?
Sana sana huwa inatakiwa kwenye miezi 6. Usizidi miezi 6. Miezi 6 nani? Yaani akishaanza kuna nini sasa hapo ile thamani yake na utendaji wake unaanza kuwa na changamoto. Kwa hiyo cha muhimu kinachotakiwa tuwe na mifumo ambapo muda wote mafuta yapo. Lakini hiyo moja, lakini la pili, biashara ya mafuta ni biashara ya ajabu sana. Sasa hivi tunalalamika bei zinapanda, unaweza kukuta kesho zimeshuka. Kwa nini? Inaamuliwa na mtu fulani. Yaani akikaa tu mtu amefurahia huko na familia yake anasema naongeza uzalishaji. Akiongeza leo wakiongeza leo mwezi mmoja ujao ya kushinda.
Ama bwana OPEC
Sasa kama wewe ulihifadhi na ulinunua ya juu,
Sasa unajua,
lakini sio kwamba hatuseme kusiwe na hifadhi. Hifadhi iwepo, lakini hayo nayo ya kuzingatia kwamba una hifadhi for emergency which is good na mpaka leo ipo.
Katika mambo ambayo huwa nayashangaa ni sisi kutokuwa na hifadhi reserve ya vitu vikubwa viwili. Kwanza ya dola, I mean, ya dhahabu ambayo sasa hivi naona wao wanaifanyia kazi, hilo najua huwezi kuzungumzia. Lakini pili ya mafuta. Nini tunashindwa wapi kuwa na reserve ya mafuta kama ni hayo mafuta ghafi ambayo ikitokea kumekuwa na crisis, kwa sababu haya mambo ya duniani hatujui yanavyokuwa, inaweza katokea shida kubwa sasa hivi duniani hapa mafuta yakawa hayapatikani, lakini tungekuwa na reserve, tungetumia kiasi cha reserve tulichonacho kwa ajili ya kupunguza makali ya maisha kwa wananchi. Nini kinashindikana kuwa na reserve kubwa ya mafuta?
Yeah, unajua katika sera ya petroli, sera kabisa ambayo ilifanya serikali ijiondoe kufanya biashara, lazima nalo hilo tulijue. Sio sera ya petroli, sera ya ushindani ya mwaka 1999. Serikali itasimamia sera lakini haitaingia kwenye biashara. Sasa tukizungumzia kuwa na reserve ni wazo zuri, lakini tusisubject sana serikali kule, sababu atakuwa anaingia kwenye nini, trading. Na ndio maana serikali kwa kuliona hilo ameanzisha kampuni inaitwa Tan Oil. Lakini kingine sio kwamba hatuna uwezo wa kuhifadhi. Uwezo wetu wa kuhifadhi ni wa miezi 3. Maghala yetu tulionayo tuna uwezo wa kuhifadhi mafuta kwa miezi 3 ambayo ni siku 120. Maghala ambayo yana nani including hao akina Tipa. Tipa na uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi. Na bado serikali pamoja na hayo ina mpango wa kujenga eneo la hifadhi Kigamboni zaidi. Lakini hii nilikuwa natoa tu analysis kwamba Watanzania lazima wajue kwamba biashara ya mafuta inaendeshwa na sekta binafsi na inaenda vizuri. Haya yaliyotokea yasiyo yanafanya tunaanza serikali kuna nini, kwa nini haifanyi hivi, kwa nini haifanyi hivi. Sera iliyoziweka ni nzuri sana, na ndio maana EWURA ameanza mwaka 2006 mpaka leo yupo kwenye issue za mafuta zinatokea wakati kisha tokea kwenye soko la dunia kama bidhaa nyingine tu. Yaani hata hii dola tunayo nani ingekuwa tuseme inatumiwa kama shilingi, ingekuwa inaleta maneno kama ya petroli. Ila tuko kwa dola huwe inakuwa mpaka uibadilishe iwe nani. Kwa hiyo kuna wakati tunaona kama sio kitu, ni kitu ambacho kinatokea. Haya ni majanga ya kidunia. Lakini hifadhi tunayo na serikali na mpango hiyo na inaipromote kwa mfano Tan Oil kuhakikisha kuwa nayo iko ni giant company ambayo inaweza kusaidia wakati wowote. Na ilisha TPDC wakati wa vita mwaka 79 ilifanya kazi hiyo, kupeleka mafuta Uganda, kufanya nini. Kwa hiyo serikali tayari ina kampuni ambayo ikiamua kuitumia inaweza kuitumia, sio kwamba imekaa kimya, haina issue hizo za kusema kuwa na uhifadhi kuwa na nini. Kwa hiyo zipo, ni muda ukifika tatizo gani na ukubwa wake upi. Sasa hivi tatizo sio kubwa kiasi hicho, serikali ianze kufikiria kufika huko, lakini mipango ya kujenga storage facilities ipo na inaendelea, lakini serikali ina mpango wa kumpa nguvu zaidi Tan Oil ili liwe ni kampuni ambalo linaweza kuleta mafuta muda wote pale panapokuwa na changamoto.
Kuna hili swala la watu kununua mafuta kwa kupitia vidumu, swala ambalo bila shaka mmekuwa mkilikataza kwa kiasi kikubwa. Sababu ni zipi ili kujenga uelewa zaidi na hasa kuhifadhi, japokuwa wapo wengine ambao wananunua kupitia hivyo kama matumizi ya jenereta ama mengine ambayo ya lazima.
Yeah, ni bora sana. Kwanza lazima tujue kwamba petroli tulivyosoma kemia huko nyuma, Ina kitu kinaitwa hydrocarbons. Sasa unavyoweka kwenye kidumu, kwanza danger yote inaweza kuyeyusha hata kidumu chochote kwenye chupa hizi.
Au chupa.
Inaweza hata kuyeyusha nani. Lakini mbili, ubora wake unapungua. Lakini tatu, petroli ni moja ya bidhaa ambazo ni hatari. Yaani ukiwa na petroli ni sawa na bomu litege kwa muda kwamba baada ya saa moja lilipuke ndio umelala nalo. Sasa hii ni Mungu tu huwa anasaidia Tanzania, hatujaona maafa kama hayo.
Mungu anaweka mkono wake pale.
Labda kwa kuwa tunaomba sana na Mungu anatuangalia, lakini ni bidhaa ambayo hutakiwi kulala nayo. Sasa hivi unakuta kuna maduka ya mangi, unaenda kununua unga na kamafuta hapo na nini, ni hatari sana, tuache hiyo. Na kingine unakuta amechanganya kafuta, alafu kuna mtungi wa gesi, kuna nini, yani kuna vitu fulani ambavyo ni vigumu kuvielezea sana sana. Uendelee tu kuomba kwamba Mungu aendelee kubariki nchi, lakini ndio maana tunakataza kwamba kuna vitu, kuna vidumu vinaitwa jerrycan. Hiyo inaruhusiwa, lakini sasa siku hizi unakuta amechukua mafuta nani Singida, mafuta yale ya Singida kwenye kile nani yakiisha tu anawekea nani.
Baada ya kuisha alizeti,
Sasa wewe umetoka kwenye alizeti unakuja kuweka petroli, alafu unaenda kuweka kwenye gari. Kwa hiyo ni mazingira ambayo moja, hata gari yako unaihatarisha. Na ndio maana unakuta magari mengi sasa unakuta yanakufa kufa. Kwa nini?
Na yanatoa moshi sana.
Changamoto ni hiyo. Hilo ni sawa na nini, huwa nawaambia watu kwamba gari yako ikiisha mafuta, ukiingia kwenye kituo zima. Ukizima inakusaidia wewe. Sasa watu unakuta gari imeisha, inaonesha taa bado inaunguruma. Kinachofanyika ukileta compression ya mafuta yanayoingia, compression ya pambu nayo inapandisha. Kwa hiyo pale unachofanya unakoroga tope. Kwa kuwa haya mafuta yanaingia kwa pressure na ile pambu inavuta kwa pressure. Sasa si aliisha pale chini, lazima kuna tope tope na nini.
Kwa mtu anayeruhusiwa kuingia kituo cha mafuta gari ikiwa na nguruma yule ambaye ana mafuta mengi.
Napo si nzuri, sababu ukizima inakusaidia wewe kwanza unaokoa hatari ya mlipuko, sababu huwezi kugua gari huwa linaweza kulipuka.
Inabidi ukifika uzime, inashauriwa uzime.
Lakini pili, hata mafuta yako yataingia mengi, sababu inapounguruma kuna pressure inatoka kule chini inatokea kwenye pale kwenye mfuniko pale. Kwa hiyo unaweza kukuta mafuta yanakuja lakini yanarudi. Umeona?
Umeongea kitaalamu sana. Tutakuwa tunazima. Umesikia? Huyu alikuwa anakuambia.
Na kuna maelekezo.
Cha pili, kwa nini tunasema uzime? Cha pili, umesikia? Tunakwambia uzime ili utoke kwenye pambu. Kwa nini?
Yes.
Wafanyabiashara hiyo sio. Lakini mimi ninayofanya kazi kwenye pambu na mimi ni binadamu natafuta maisha. Kuna wakati kama ukizubaa, akija mtu akijaza mafuta ya 20,000, usipojiangalia wewe ukajaza 30,000, anaanza kukuanzia kwenye 20 ukajaza 10,000. Kwa nini? Zile pambu ndio maana ukishuka lazima uone ametikisa mara tatu mpaka iandike 0 0 0.
Yani pale hiyo imesha nani, ianze
Ianze sifuri.
Lakini mara nyingi tena wakina dada mko kwenye WhatsApp, gari yako nzuri unasema jaza lita ngapi?
mwanzo. Jaza, hata uangalie.
Anaanzia pale kwenye 30, wewe unamlipa 50, amekupiga 20.
Kwenye 20.
Na imeshatokea mpaka watu siku moja, kituo kimoja sitakitaja, ni mwandishi wa habari bahati nzuri. Ameenda kujaza akasema tulikuwa tunapiga soga na nini, alijaza hicho kituo akatembea kilomita 5 gari kazimika.
Na wakati ametoka kujaza
Sasa shangaa vipi?
Nikamuuliza, ilikuweje?
mafuta.
Akanisimulia, nikasema rudi kwa mwenye kituo. Mtafute meneja. Akamtafuta meneja. Nikamwambia bwana, mimi naitwa fulani, niko EWURA. Hebu zungumza na huyo mtu, lakini huyo pump attendant wako amekuibia hivi na hivi na hivi. Akanania akasema brother, mimi nashukuru, nampa mafuta huyu dada. Kweli akampa, mambo yakaisha. Kwa hiyo hiyo sasa ni biashara inayofanya wale wauzaji wadogo wadogo wale.
Ndio.
Sawa.
Kupiga 5,000, 2,000 ziko, ndio maana nasema ukishuka uone imeanza 0 0 0.
Kwa kuwa umetuelewesha kuhusiana na hilo, labda tumalizie kwa kifupi na hili pia. Tukiingia kwenye pump, sehemu za kujaza mafuta, kuna katazo la kutokutumia simu. Wakati huo huo mtu anaweza akalipa kwa simu mafuta.
Kulipa kwa simu, yes, yeah. Yeah, ni swali zuri. Unajua moja, kwa nini simu zinakatazwa? Simu zina mionzi na mionzi hii ikikutana na petroli inaweza kufanya charging na nini kalipuka. Sasa tunachokisema, ukienda Dada Foya pale kujaza mafuta lazima utaingia ofisini. Yaani hatutegemei kwenye pampu pale unaanza moja ngapi ngapi nalipa. Sogea pembeni kwenye ofisi ulipe. Na hiyo ni ustaarabu tu wa kawaida, lakini sasa wewe ukiwa kwenye pampu alafu na nani, sababu inakatazwa hata kupiga simu. Yaani ni Mungu tu kwamba anasaidia watu, alafu unakuta yuko kwenye kituo na tena pampu attendant anapiga simu anazungumza na nini.
Huwa inaweza kulipuka kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunashauri hiki sasa, sio tunakataza, tunashauri. Ni sawa na polisi huwa wanashauri, wanasema don't drink and drive. Lakini watu wanakunywa wanaendesha, ukifa ni wewe. Alishakwambia traffic, alishakwambia kwamba bwana usinywe ukaendesha. Sasa na sisi kuna mambo nasema bwana, ukifika kwenye kituo cha nani usipige simu. Sasa ikitokea umelipuka ni wewe, tulishakutaarifu.
Ikilipuka ni wewe sasa. Ni sasa na baadhi ya vitu ambavyo usitumie ni hatari kwa afya yako. Hata anayezalisha mwenyewe anakuambia usitumie.
Bado natumia. Yes.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Kaguo, shukrani sana, umetolea ufafanuzi kimsingi mambo mengi. Na ni vizuri, unajua unajenga msingi wa Tanzania kuelewa haya mambo ili basi hata kama wanakosoa au wana hoja zao wajue basi haya mambo yanavyokwenda, mifumo ikoje na kadhalika na kadhalika. Tunakushukuru sana na kwa sababu hapa ushakuwa nyumbani, basi ni sehemu ambayo unakaribishwa sana sana kuja kuzungumza haya mambo.
Nashukuru sana nanyi kwa muda wenu na mmekuwa mkitusaidia kutoa elimu, sababu vitu tusichukue kwamba ni wanasema for granted, no.
Nakushukuru sana Kaguo.
Ni kuiheshimu EWURA kwamba hii itatusaidia, sababu mngeweza kuita watu wengine wakazungumza haya, lakini mnavyotuita sisi EWURA, tushukuru kwamba mnatuheshimu na wizara mnaiheshimu, tutaendelea kushirikiana.
Kabisa. Na sasa kwanza nisahau kukupongeza bwana, sasa hivi mna waziri ambaye ni naibu waziri mkuu. Kwa hiyo nasema wizara imepewa nguvu zaidi, au sio?
Ingawa inaweza kuwa changamoto kwamba inabidi tufanye kazi sana.
Kwa watendaji. Kwa ninyi watendaji, sio?
Yes, lakini tunashukuru kwamba Rais ameangalia, ameona atupe zawadi hiyo. Sisi kama EWURA tunaona kama ni zawadi kwetu. Na tutaipokea na tutahakikisha kwamba sisi kama EWURA niseme tutahakikisha kwamba waziri haoni moja ya vitu vinavyomfanya silale ni EWURA. Sisi tunataka tujitoe huko kabisa.
Naam, shukran sana Titus Kaguo. Huyu ni afisa habari na mawasiliano wa EWURA, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Bila shaka mtazamaji umefahamu mengi kuhusiana na mifumo na biashara ya mafuta inavyokwenda hapa nchini Tanzania. Tunakamilisha hivyo.